Nini voice yake ina shake.
Yeah.
Ako mahali penye sasa alikuwa anataka kuchapa unye kibare. Ako amefikishwa hapo.
Yeah, bas ukiona sasa anatetemeka ni ile he's so angry
Yeah, amefikishwa hapo.
Eh?
mpaka anashindwa, like now it's only that ile kitu inafanya atetemeke ni because ana hold back matusi na threats.
Eh. Yeah. Alitoa mtajua amjui.
Iko Nini.
Iko Nini.
Ekanene.
So kuna vile Ruto alikuwa amejam sana. Ilikuwa ni on Wednesday ama ni jana, si ndio?
Yeah.
Mm.
So Ruto alikuwa amejam sana. So nilikuwa nataka kuchukua like your opinions on hii story. So one of the things ile alibonga juu yake, alibonga juu ya looters and arsonists, yes? Alafu this time akasema that anataka wapigwe risasi za miguu. So nataka tusikie hii part alafu mniambie jo mnafeelaje.
Yeah.
Watu wa Nairobi tumekubaliana na tumeelewana. Tunataka amani Kenya. Tunataka watu wafanye biashara. So mtu ambaye anaenda kuchoma biashara ya mtu mwingine, mtu ambaye anachukua moto anaenda kuchoma biashara ya mtu, anaenda kuchoma mali ya watu wengine, mtu kama huyo apigwe risasi miguu, aende hospitali, akienda kotini. Yes. Yeah. Wasimuue, lakini wapige hii miguu ivunjike ndio aende kotini, aende hospitali akienda kotini.
So vile alisema hivyo, one of the things wasee wali notice ni unabaki umechekika Jalango ana move.
Mm.
So kuna raya zinasema ni kama alimove tu hivyo juu alikuwa na shughuli zingine. Kuna raya zinasema ni kali aliona hii itamletea madhara. So sijui kama nyinyi mnachekiaje, but ile time Ruto ana repeat hiyo story ya risasi, Jalango ana move.
Mm. Mm.
Wacha niicheze tena.
Anaenda kuchoma mali ya watu wengine. Mtu kama huyo apigwe risasi miguu, aende hospitali akienda kotini. Yes. Yeah. Wasimuue, lakini wapige hii miguu ivunjike ndio aende kotini, aende hospitali.
Kasongo yeye. Kasongo ye.
Yeah, so mnachekiaje?
Kasongo yeye.
You guy, kitu inanga hasira, you guy. Hiki kitu itaki hasira, but
Haitaki kujam.
haitaki kujam. Mi nasema sahi, unajua nimechange initials zake ni EGH CV, CVE, ama CVO, Chief Violence Organizer.
Haitaki kujam. Mm. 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 Mhm.
Kuna show tulikuwa tumefanya hapa of which sound ikaharibika. Nasema in case of bloodshed yenye itakosiwa na government on innocent lives, we always remember two faces.
Yes.
That's William Samoei Ruto na nani, na Kipchumba Murkomen,
Chumba.
Yes.
because the fact that anaweza fikiria seme ati bullet
Watu wapigwe risasi ya miguu.
Ah.
miguu, you can die from that, eh?
Yeah.
Ah, ah.
Yes, because yeah, you can bleed to death.
Unaweza bleed out ikigonga artery.
Na Karao pia anaweza sema nilikuwa nataka kupiga mguu.
Yes.
Mm.
Ikigonga ka artery inakuwa ni hatari you guy.
Alafu kuna
Ni story kuisha.
bullets zenye, yes, pia kuna bullets zenye ina blow mguu yako off.
Yeah.
Like ushaona raia ikiendea nini canister alafu ilipuke mikono.
Mm.
Unajua watu sao pia hiyo impact ya bullet inaweza damage mguu yako, you might not be able to walk.
Mm. Mm.
And then the fact that we've seen goons being protected ama being allowed to protest wakitembea na weapons.
Wakitembea na weapons.
Mm.
So hizi hii kushoot, because it's not nini, si wale watu wanakuanga na peaceful protest, wanachomanga, wanafanya nini, so the bullets will be aimed on us, any bystander nini. Juzi niliona mabullets watu wakionyeshana mabullets kwa house zao, ati we just had some loud bang and then ukiamka wanapata bullets kwa.
Mm.
So it doesn't matter where you will be, kutakuwa tu na bullets yenye itakuwa assigned for you. Na those are very reckless nini, that's a hate speech, like yeah.
Okay, mister. You guy.
Mm.
Because ni protester.
Mi ni protester you guy. Mi naona sahii raia inaongea tu, ni uoga tu inamsumbua. Ni uoga tu inamsumbua sababu wacha kwanza nianze na first and foremost. Kuna video hata wewe nilikuonesha ilikuwa retweeted na ODM anaitwa Hanifa. Wacha tuanze na hiyo crowd anaambia ndio tujue Ruto amefiatu, anajiongelesha because hao watu wote watu wa Nairobi, because kuna video imetokea stage na kuanga ukielekea Gitanga Road, Inaitwa Lukman.
No, watu wa Nairobi tuko pamoja.
Wamadha walikuwa wanapanda gari. And then raya zinasema hao ndio wamama wametoka kusikiza Ruto. Na mpaka raya zinawaita wasaliti, wacha nikuchezee kiasi. Hii vida ilinibamba mbaya.
Some had been promised small allowances.
So unaona tayari hakuna Mkenya anataka kumsikia.
Yes.
Hakuna raya. You guy, unajua the last time president alikosa audience ni time Moi akienda kutoka president. Moi hakuwa anakosanga audience. Lakini time sasa alikosa audience kabisa kabisa ni ile time walimnyang'anya kila mtu. Ni hiyo time akienda kutoka around 2000, 2001 hapo.
Yes.
So kama Ruto anaweza kosa watu Kilimani, manzee hiyo ni serious. And then number two, anabonga sababu hakuna mtu wa kutuma sahi. Mi hivyo ndo I think. Hakuna mtu wa kutuma. Si unasema pia Jalas uliona akitoka hapo hivyo. Mi naweza sema alitoka sababu ya hiyo.
Kuna hiyo.
Hakuna mse hata kushikanishwa na shoot to kill. Sababu sasa sisi wote tushajua ni shoot to kill.
It doesn't even have to be shoot to kill. Even aiming gun and yeah.
As in, si unajua Murkomen alisema piga hao risasi.
Yes.
Ruto amesema piga risasi ya mguu. So hajakataa wapigwe
Risasi.
Ride.
risasi.
The main thing ni violence.
Yeye anataka risasi ziendelee kutumika.
Yeah, violence, yeah. Kutumika.
Na makara wa Kenya you guys ni wale wale. Makara wa Kenya tuliona juzi karao anaangusha ribe. Hazina hawajielewi. Kuna mwingine tuliona akiwa na gun na amelewa. So hiyo ni reason number one. Reason number two, I think, kale kanini ka kuchoma mabizna kali backfire. Kali backfire. Sababu sisi wote tulijua wamelipwa. Tulijua si genuine yani.
Yes.
Tulijua si genuine. So akiendelea kuchoma makeja itaendelea kufanya wanabiashara. Unajua kitambo ukichoma mabiz ilikuwa inafanya businessman wakuje saidi ya gava.
Yes.
Waseme protest ni mbaya, lakini saa hii mambo imechange. Biashara zikichomwa watu wanasema serikali iache kulipa goons. Sasa lugha imechange kidogo because time ya mtu kama Obako nakumbuka violence tu kidogo CBD, businessmen walikuwa na come together wanasema hatutakubali hii mambo inachoa. Hatukuwa tunajua story ya goons. Unajua hiyo time tulikuwa mafala you guy.
Yes.
Lakini saa hii I think hiyo kata ya goons I don't si kama Ruto anaweza itumia tena. Because sisi wote tushajua, tuliangalia, ulicheki Meru vile wasi walisema watu wa huko hawakuwa huko. Hiyo magunas, hiyo super. Kirinyaga, watu wengi walisema si wa huko. Nyeri watu wengi walisema si wa huko.
Kuna raia iliamua hapa hivi Ruiru, Spamall, eh?
Kiambu.
Going back to you guy msee jo.
Ule alikame through na gun.
Yeah.
Alitokea, alisema na alitokea na gun kwa nini? Because if something like that ina happen, lazima unajua watu wenye wanakuanga na businesses zao, like big businesses kwa prime areas, wanakuanga wanajuana na makarao.
Alitokea na gun na aliwakimbiza wote. Yes.
Just because if anything happens, I'm sure anywhere in the world, mwofu kama we uko na peti in place yenye ni busy, maybe kwa place yenye ni prime ama major town, lazima ujuane na makarao wa hiyo area. Sino, because you want to protect your business. So ukiona huyu msee alitoka kejani jo, ni kama alitoka ama alikuwa huko wherever he was.
Alikuwa kwa biz. Alikuwa kwa biz. Na unajua kitu moja fani, alifukuza wa magoons wote.
Yes,
Hawakuvunja. Ulicheki hiyo vida?
Yeah, nilicheki. Si alikam akazililisha.
ni zile za alizililisha.
I think hata nani alishare. Msa anaitwa nani? Moses Kuria. Alibaki ameshare hiyo video. Si msa alibaki ametokea kanini?
Nilikuwa amevaa white, yes.
Yes.
Juu kuna kagun kalikaribia jo.
But
Kakaitwa na wale walikuwa huko nyuma kakaambiwa ni chizi.
yeah.
Because mseka huyo akikushoot hakuna kesi, si ndio?
It's because kuna watu, yes, kuna watu wenye wanafaa kunayo, cause yeah, kuna watu wanafaa kuprotect biashara yake cause yeye ni taxpayer.
Yeah, kuna kesi. Hiyo nini? Kuna kesi but hakuna kesi. Yes.
Si nani wanafaa kudumisha usalama? It doesn't matter we ni nani. Wakialatiwa tu kuna wase wenye wako armed, it doesn't haimati ati wewe una tax returns ama nini. Huyo ni msee mwenye ameamua kukam kuvandalize ama kubreak in. That's a robber.
Yes.
Yeah.
No, karao hata anafaa kuja tu alafu a maintain law and order whatever.
Na hiyo tena ndio nini reason nyingine, hizo story za kuattack bees.
So yeah.
Yeah, 'cause nini, ikikam to history ya Ruto,
Zita nini? Zita nini?
Yeah.
the first time nilicheck history ya kumaim, 'cause hii ni kumaim, eh? Kwa inatumikaga na Museveni. So ukiangalia the previous election ya Uganda, I think ilikuwa 2021, I think, I'm not sure. A lot of people walikuwa shot kwa miguu.
I remember nikiona hizo vitu na hiyo damage inakuwaga bigi sana. But ni tactic ilitumika Uganda. So hizo ndio vitu mse anataka kudua. I think amekama akaambiwa hizo design, ukiendelea kuua utaua, utaua, but ukifanya watu wakuwe viwete bado still tutaona. Tukiona wasee wame lose miguu, wasee wame lose, we still not like you.
Yes.
Nacheki. And you can still play this card of pretending that it's protesters who are doing these things. It's not protesters, it's the police who are guarding goons, and then the goons are doing this. So the goons are doing more damage to your presidency than protesters ever could.
Yes.
Nacheki. Yeah, but wacha tuendelee na hii speech, eh?
Hapana, hiyo mchezo watu waache. Kwa hivyo mimi nataka niseme askari wasipige wananchi risasi kuwaua, lakini muhalifu, mtu ambaye amechukua kazi kwenda kuvunja biashara ya mtu mwingine, ashughulikiwe, aende hospitali, akienda kotini. Asante sana, Mungu awabariki.
What?
Nacheki hiyo part. Hiyo ndio kitu moja unifurahishaga na Kenya. Like one minute ume describe violence in the most violent way, alafu namaliza na asante sana, Mungu
Asante.
Mungu awabariki.
awabariki. Nacheki. Like umetoka kutuambia vile tunafaa kupigwa risasi za miguu, 'cause makarao ndio itadetermine who's the looter and who's not.
Yes.
Alafu akisha kupiga risasi, unajua ukishapigwa risasi tuseme una bleed out, alafu akama wakuambia ni aje, shikilia hii kitu, tuseme ulikuwa naiba ndio tupeleke hosi, utakubali? Unajua hivyo? Upigwe picha nayo kichwa hapo kibleed, utakubali tu.
Nani Rex alishutiwa wapi?
Tushutwa?
Moi Avenue.
Yeah, Moi Avenue, tumbo ama
Uko kwa stomach?
I think ilikuwa mgongo.
mgongo, mgongo akihepa.
Yeah, alikuwa na hepa.
Yes.
So what is the nini probability, as in kutakuwa na more deaths leading to makarao? You were aiming kwa mguu, but because walikuwa on the run, ikapatikana place ingine of the body that maybe hit a vital organ. Unacheki? Yeah. Unajua sasa si ati makarao atakuwa specifically watu wanaangalia miguu na shoot chini. No, si inaweza pata kichwa.
Italeta noma, italeta noma.
This is bloodshed.
Hii ni bloodshed. Nataka kuguzia hiyo story yenye uliguzia. Hiyo story nilikuwa nimeguzia. Unaweza icheck out kwa Chizi Podcast.
Yes.
Majamaa wengi, kitu moja wasee wajui, majamaa wengi wale wana own biz, wanakuanga wamejipin. Unajua hivyo? Wengi, wengi sana.
Yeah.
So vile niliona hiyo video, nilikuwa nimeona video ingine asubuhi, ilikuwa tao. Siko uliona hizo raya.
Yeah, sikucheki.
Zilikuwa tao na zikasema sisi tuko na marungu na bado tuko na silaha. Hiyo time kulikuwa ghost town. Kulikuwa na raya downtown.
Yeah.
Ulicheki eh. Na hiyo raya ilikuwa mkubwa wao ikasema sisi tumeshikana na tunajielewa na tunaweza kujiprotect. So the first time nilisikia amebonga hivyo, nilijijazia sababu kuna kabuda fulani kamsapere pia kalikuwa na petrol station na kalikuwa na kapisto fulani. So kalikuwa kanadunga hapo, unajua petrol station ikiwa you guy next to Mathare Valley. Unajua especially hiyo time back in the days.
Yeah, ni tricky.
So kalikuwa kana simama kwa peti na kana, unajua kana try kushoot juu at least kudisperse watu kidogo. So the moment niliona hawa wase wa busy you guy wameanza come out na ma weapons, nilijua eventually hawa magoons hawatauliwa na makarao.
Yeah.
That's why nilikuuliza kama hiyo raia ikikuua hakuna kesi. Because ukikaa minji ya bizi yangu, ulionaga ile video ilikuwanga ya nani? Senator wa Nakuru na huyu jamaa alikuwa na run governor hapa Nairobi anaitwaje? Hii raia ilitolewa mbio na Igathe.
Sikumbuke. Igathe, nakumbukaga.
Igathe, eh.
Ule mse disabled ama?
Ule msee disabled. Si ilikuwa na raya zimekuja kwa peti yake nikaona Igathe karibu apokee moja ya mabega. So watu wako na sahii watu wengi sana wako na juzi kulikuwa na kesi mpaka ya DJ Mo akinyang'anywa na makarao sababu ya kuiweka mbaya. Imefika mahali raya mob ziko na Obina niliona ameenda yeye pia nikaa amejipin pia. Imefika mahali wasanii you guy kila mtu ako so wakileta story ya magoons and then wanabiashara washikane like 30 guys wako na mapisto. You guy unajua ni militia sasa. Unajua ni militia wasiona si ati wana protect property.
Hiyo ni una describe Congo.
Yeah. So kulikuwa pia na hii clip ingine ile I think alikuwa anasema ni story na kulinda nchi. Wacha tumsikize.
Mtu yeyote ambaye anaenda kupiga polisi, mtu yeyote anaenda kuvamia police station, that is a declaration of war in the Republic of Kenya. It is not acceptable. Sijui kama tunaelewana, my friends. No, enough is enough. Haiwezi kuendelea tena.
I will protect property ya wananchi wa Kenya, maisha ya wananchi wa Kenya, biashara ya wananchi wa Kenya. It is the responsibility of the government of Kenya, which I lead, that is going to make sure hii vita ya kuharibu mali na kuchoma biashara ya watu itakoma.
So hapa nilikuwa na shida moja na hii nini yake. Akibonga juu ya kulinda maisha ya wananchi wa Kenya. The thing that I normally point out ni hakuna protester ashadedishwa at the hands of protesters. Hakuna business person amededishwa na protesters. Every kifo imehappen so far imefanywa strictly na makarao. So you can talk about anything, but hauwezi bonga juu ya kuguard lives. Every time akina KNCHR zina come up na deaths, tunajuaga 100% hizo ni deaths za makarao. Hakuja kuwa na any mwananchi amededisha mwananchi mwingine, unajua? So hiyo haijakuwa. So nyi mlichukuaje? Kwa amesema ata protect life and property.
The same tu. Unajua yeye anaponga ni kama when it comes to now makarao, inaka, that's where he draws the line because anajua the only thing that is keeping him in office at the moment since last year June ni makarao. So for him violence is the answer. Unajua tu akiamua tu nini spreading fear, vile amesema mkienda mtapata maridhe sijui wapi wapi, anabambika na nini. Ilikuwa tu ni for us to get the message. Wale watu vile umesema, ken nini yusema ni aje kumekuwa na watu nani wamekuwa na wounds za bunduki, nacheki si rungu, si rungu na for vandalism, ati wale watu wanaenda wanachoma na nini na nini, si hao ni watu wao?
Yeah. Yeah.
Yeah, so ni watu wa gava, ni government officials.
Ni watu wa gava, hakuna vile utatembea huku nje na mafuta na uachiwe.
Alafu
Exactly,
Yeah.
mtu mwenye ashaenda maandamano, unajua vile kuingia tao ni ngumu.
yeah.
Wacha tuambiane ukwe. Kuingia tao kwa hujabeba kitu. Hujabeba mafuta, hujabeba rungu, yani kuingia tu. Sasa imagine uko na hizo vitu you guys za kuchoma, sijui mafuta ya kuchoma, sijui kuna rungu umebeba.
Kuna video mi wana imagine.
Utapitia wapi?
Yeah.
Maprotesta kuona na rungu tayari wanajua wewe si mmoja wa.
Yes.
So ye mwenyewe I think anajua sisi wote Kenya mzima. Kutoka tu ile speech you guy, ile speech ilikuwa ya Faruk, walifanyaga Rift Valley, akaambia Sakaja tumekuachia kazi, panga.
Over to you.
Hapo ndio mali story ya goons iliishia. Sisi wote tukajijazia kama Faruk amesema hivyo na Sakaja amesema ndachunga mali ya watu, and then sijui ni Matakwei akakuja akamalizia kama MCA, and then the next day you guy tukatokea you guy na placard, you guy, justice for Albert Ojwang.
Yes.
Hatukufika.
Yeah.
So sisi wote tunajua. I think amejua mahali magoons wanatoka. I think ameshajua wananchi, because hiyo uongo unajua huwezi enda nayo for long. Ni kama vile sasa tulikuwa tunasema hizi maeria kama mahali yeye amesema huo msi alikuwa Juja, huyo wa Gun. Juja, Kiambu, Nyeri, Kikuyu, hizo maeria zitakuwa impossible sasa kutuma goons because hawa si wako armed. Hawa si wako armed na eventually wataanza kutokea. Jua mabuda. Kuna buda mmoja mimi napenda kumtumia, sitaki nimtaje jina. You guy alikuwa na petrol station inaitwa, sitaki kuitaja jina, iko hapo Juja Road. You guy alikuwa na dhayo.
Nila dhayo. Yeah, dhayo naikumbuka pia.
You guy alikuwa na pick up jo. Alikuwa anakaa nyuma jo, anaambia dere jo, mimi mtu wa use petroli yangu.
Yeah.
You guy alikuwa na ka submachine gun na alikuwa na ka pistol, alikuwa na tu weapon.
Na hauwezi blame mtu yote kutry kunini.
Because wase walichomaga hiyo peti mpaka ikafika mahali akasema wase wamemzoea. Wase wamemzoea. So mi nilikuwa naangalia naona itafika mahali, especially hizi businesses ziko maeria za Wasapere. Mabuda wengi sana Wasapere wanakuwa wamejipin. Hiyo ni kitu yenye watu wengi wanamezea. Mabuda wengi sana, mabuda hata wako na hardware, biashara tu ndogo. Wanaendaga wanajipin for their own protection.
Pia wako na hardware.
Wako na hardware. So nilikuwa naona inaweza leta shida.
Yeah.
Wewe unatolewa kule umetolewa, labda umetolewa mahali kama Mathare Valley, umeambiwa wacha tukupatie pesa uende Kirinyaga, ni kazi tu kidogo kuchoma alafu urudi. Itakuwa na shida because utapata wale watu wanaenda huko wanapatana na militia, Ya watu wako na guns, watu zaidi ya 50 wako na guns na inabaki.
Yeah.
Mm.
Unajua hata makarao sasa hapo hawezi ugae. Hapo makarao hawezi ingililia.
Yeah, but ila kile mnasahau ni hiyo ni situation za Bamba Ruto.
Because ni nyinyi mna protect kazi yenyu.
Atu watu wakaa watoke na bunduki za Bamba Ruto sana. But I think nini, of course history yake hii ni inaitwanga ni ku gaslight wase, hii kufanya ikae ni kama yeye ndiye anatuprotect and see the other way round, because ikikame to lives, mi huangaliaga lives first. Of course property pia ni important, but wase wana destroy property ni wase wanatumwa na gava, na the whole idea behind how kudestroy property ni kuturn the public against the protest, sindio?
Yes.
Personally, of course, mi hata lives lost imefanya nimeturn against the protest. Sitaki more protest. I feel like it's enough for this year. Tuache kusikiza kina Gaitho wase wanatuchocha hapa nje. Hakuna haja. Ye mwenyewe kaa hizi enda huko mbele akule risasi, asifanye mtu yote atake kwenda mbele, sindio? But sasa another thing nimekuwa nikisema nikianalyze hii story ni akina Ruto wanatry sana their best ku make this whole debate tribal. So kuna vitu anabonga juu yake zile unajua ana bring up tribalism, but hataki kucome up nayo straight kusema. So one of the things hasa wameambiwa akina nani, wamebriefiwa waseka akina Alai ni kupush the narrative that the only reason Ruto anapata hii criticism yote ni juu ya si msapere. Wacha tumsikize.
Na mtu asini, unajua wananiambia oh sijui nini, oh sijui Moi, oh sijui Moi. Moi alikuwa rais wa Kenya, vile Kibaki alikuwa rais wa Kenya, vile Uhuru alikuwa rais wa Kenya. Na kabla ya Moi kulikuwa na Kenyatta, na baada ya Moi kulikuwa na Kibaki, na baada ya Kibaki kulikuwa na Uhuru. Hii kisirani ni ya nini? Hapana, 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 hapana.
So hiyo part msee hajui kuangalia, it's a very layered message. Unacheki ameanza na Moi, wanashinda wakiniambia Moi, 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 then akabaki ameendelea akasema but before Moi kulikuwa na Kenyatta, then after Moi kulikuwa na Kibaki, kulikuwa na nini nini. Hii kisirani ni kwa nini? Hapana, hapana, hapana. So history ya Moi hiyo tu ni kulay for anyone who can't see, but kitu anatry kusema ni Moi alikuwa mkale, pia mi ni mkale. Hii shida yote napata juu mi ni mkale. Unacheki? So wacha tuendelee kidogo, utasikia place anabonga juu ya kiburi ile sasa inafanya ikuwe very obvious.
Hiyo ni upuzi. Sijui kama naelewana bwana. Tuko pamoja? Hii fujo yote wananiletea, mbona hawakuletea Kibaki? Mbona hawakuletea Uhuru? Hii madharau na kiburi ni ya nini? Hapana, hiyo mchezo tuache. Sijui kama naelewana bwana. Let us sort out our problem. Tuache ukabila, tuache chuki, tuache kiburi, tuache madharau. Sisi wote ni Wakenya.
Umesikia hiyo? Tuache ukabila, tuache kiburi, tuache madharau.
Mm. Mm. Mm.
Sisi wote ni Wakenya.
Ah, zi, mbona wakuletea
So yeye mwenye na mbona hakuletea Kibaki na Uhuru hiyo nini?
Kibaki na Uhuru, hata hajataja Moi.
Yes.
Mbona hawakuletea? Sio anamaanisha Moi peke yake ndiye alikuwa opposed.
Kibaki. As but anasema sasa after Moi kuopoziwa, yes, sasa ndio the new person anaopoziwa.
Mm.
So according
Mm.
So ana assume watu hawakuoppose Obako ama?
to yeye, yes, na yeye mwenyewe alikuwa anaoppose Kibaki.
Yeah,
Si yeye mwenyewe ndiye alikuwa frontline kuoppose Obako mpaka Obako karibu achizi.
yeah. Mm.
Obako mpaka akitoa mavi ya kuku.
I think maybe anabonga juu ya okay, but Kibaki pia alisumbuliwa first term, but I don't know alikuwa anatry kunini nini, but yes, kuna hiyo element ile anatry kubring the tribal factor na kubring the fact that the only reason ana go through hell ni juu yes msapere.
Mm. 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 You get this one thing. Saa hii hii gava imejipata place mbaya sana, na number one enemy ni internet. When was it? On Monday nilikuwa nimeenda maombolezi fulani, so hiyo nimefika place nimepatiwa kachai, then hapo kulikuwa na wamadha, si ndio? Kulikuwa na nini, ilikuwa Sabasaba, si ndio? So nikaona washaanza kupass simu from one, nakwambia ni watu wenye wako in their 70s na 60s. Yeah, tarora tao ni ura kuhana, hebu cheki tao vile kuko. Wase sahii they don't have to wait for propaganda. Watu wako na right to the right information that they want. Inawa get to them in real time before gava iweze kufikia hiyo information alafu aweze kwenda ibadilishe.
Ibadilishe. Yes.
Yeah.
So sahi the only thing yenye iko sahi ni hii chenye mnaona, chenye mna receive, it's because of hii tribe ya Mount Kenya, ni because of mlima, na mlima ni kama mtaendelea mkisuffer.
Yeah.
So me, I saw, niliona hiyo kitu ikuwa very powerful, na I don't know what it will take for them to censor ati sijui nini. They might amua to aim at our legs, but sijui information.
Yeah.
Zi.
Itakuwa blunder. And then hiyo ukabila amejaribu because hata wasi ulitaja akina Alai, kuna watu wa broad based. You guy wamejaribu. Kama ni kusukuma ukabila, wamejaribu, lakini Wakenya yani wako rada ingine, especially TikTok.
Mjaribu.
Yes.
Wacha nipatie big ups jo wale Wakenya wanatumia TikTok. Hizo maeria watu wote wanatoa videos, nani mavijana wa young wengine wako 19. Wanaelezea kiundani where the problem of Kenya is.
Yes.
Shida yetu si Mjaluo, shida yetu si Mluya, shida yetu si Mkikuyu.
Na shida yetu si Mkalenjin.
Because shida yetu ingekuwa ni shida yetu ingekuwa ni hiyo, that is the reason tungeenda kwa streets,
Hata si mkale.
Yes.
tungeenda kuprotest about Ruto kuwa Mkale, which is our problem.
Yes.
But watu hakuna mtu yoyote Kenya hii ashaitoka akaenda kwa street because ati Ruto ni Mkalenjin. Watu wote walikuwa very clear. Ya kwanza ilikuwa reject finance bill. Ya pili ni end police brutality. Hakuna mahali inaingiana na ukabila. Na ukiangalia hata zile raya zimeuliwa, kuna raya zimeuliwa mpaka na hizo maeria za Wakale, watu wengi wameuliwa. Ukienda kwa Waluya kuna watu wameuliwa, ukienda wapi watu wanauliwa, all the tribes. So mi nimeangalia manzie this time around, ukiniuliza I think your tribalism itauma nje. Vile nimeona itauma nje mbaya.
Yeah. Wacha tumalizie speech.
We are all Kenyans, na hakuna Mkenya bora kuliko mwenzake. Sisi wote ni Wakenya. Ama mnasemaje watu wa Nairobi? Tumekubaliana?
Yeah. So ukichekia part akisema sisi wote ni Wakenya na hakuna Mkenya yote bora kushinda mwingine, ana go back to the tribalism thing. And the history ya tribalism, like one of the easiest way kui tackle ni mi ni mse upenda sana kubonga juu ya racism, yes? And nikibonga juu ya racism naangaliaga mostly Europe na naangalia America, si ndio? Alafu of course kuna kuwa na zile raya usemaga like ku acknowledge that racism exists ni victim mentality. Raya kaa hizo zitakuwa hazitai change. But one thing ukiangaliaga juu ya racism ni inakuaga beneficial to a few people. Ka saa hizi vile America ina crack down on immigrants, hawa crack down on white immigrants, unajua hivyo? Hakuna pahali ati wanaenda wakitafuta ma Russians wako huko. Of course maybe Russians wanatafutwa, but watafuti ma Swedish na ma Norwegians. Wajua wale ma blue eyed white people hawakui targeted. Hata wakionekana huko wakitembea wana assume ni tourist ama wajua hata angalia ka iko na papers and need. Once in a while will they be caught up? Yes, but generally the system protects them. Shida mu have na tribalism ya Kenya ni it never protects the tribe. It gives them a fake illusion of protection, but it's never there. Perfect example ni nyinyi Wasapere. Kuna dem tulikaa naye hapa chini anaitwa Wanjiru Mwangi. Wanjiru Mwangi alikuwa anasema vile wamekuwa wakifight kwa kotini since huko ma 2019, si ndio? Wakifightia land yao. Yeye ni Msapere, akaamua kutafuta lawyer. Lawyer wake akatafuta lawyer Mjaka, haikuenda vizuri. Alianza na kina Rachier Amolo, si ndio? Haikuenda vizuri. So akaambiwa the best lawyer ni Ahmed Nasir. Akabaki amechukua Ahmed Nasir na ameshare mpaka hizo communications. So Ahmed Nasir ndiye akaenda hapa amechukua hii kesi, si ndio? Ahmed akaicheza vile yeye huicheza. So ikakuwa unachikia dem anateta zile like kuna hizo leta akiteta iko zile za kwa nini unafanya vitu bila kuchukua instructions zetu. Hii raya saa hizi ilisema after kuwapatia hizo service inasema inawadai 200 million. So wanaweza enda wakilose land yao ya 200 million kama fees za umse. Look at it this way. If tribalism worked, would that have worked? If tribalism worked in Kenya, would a Kikuyu be harassed by a Somali? No. It would be the other way round.
Ingekuwa like kuna ile tribe hufai kuguza.
Yes. Na Kenya kunaga hivyo, unaweza guza tribe yoyote unataka kuguza. So inakuonyesha tribalism, the only time tribalism works is for the political elite and the powerful. And it works with them for them cause it makes poor people follow them blindly. But hao wenyewe kwa wenyewe Hawanaga hata hiyo ukabila.
Hakunaga nini.
Unajua ukabila suaga nao hapa chini, mapoliticians hawanaga.
Niko sure hata wako kwa nini, kwa WhatsApp group zao nasemanga we are tribeless.
Hawanaga you guy, hawanaga.
Yeah, hao wenyewe wako tribeless.
Yeah, hizo za yeah.
Wako tribeless hata ukiangalia hata vile wanga wanafanya business. Business partners wa Ruto si wakale. Ma business partners wale wake wa ukweli. Ma business partner wa Uhunye. Wengi niliona ni Wahindi, wazungu, nini, as in yeah, hata hakuna mahali ako tu na wasapere kwa siasa. Kwa siasa Jubilee ndio unaona akina Kioni wanaitwa, sijui kamanda, but ikikuja business kutafuta do, akina Uhunye wamejipanga style moja wazimu.
Yeah. Yeah, so watu hizi vitu wakapoa kupoint out kwa raya, 'cause raya ujichochaga hapo, unatembea na chest, ukithump chest yako, sijui president ametoka tribe yangu, sijui kuna CS kutoka kwa tribe yako. Hiyo ni yako na huo CS. At the end of the day haimata. Mi hiyo story mtu yote ajawatch hiyo episode ya udem anaitwa Wanjiru Mwangi, ende awatch jo. Iko Nini. So kwa US unatry kutuma do Kenya, tumia LemFi. LemFi number one kupatiaga the best exchange rates. Alafu on your first $100 ile unatuma, unabaki umepata $20 cashback. Alafu ukitumia the referral code IKONINI, si wenyewe pia tunapata $20. So unaend up umesupport Iko Nini ndio tukuwe na better lighting. Cheki jo, saizi si unaona, unaweza niona. The last time nilido ya LemFi ulikuwa unaniona hivi. Was I this clear? And this is because of the other people who supported vile walitumia ile promo code IKONINI ya LemFi. So baki umechangamka, ingia LemFi. Alafu saizi pia kitu poa, si lazima ubaki umeload wallet yako, unaweza baki umeshikanisha debit card yako na LemFi, so ukituma do ni instant, ikienda kule inaenda. Alafu kama kawaida pia kuna zero transfer fees, $20 cashback, una support Iko Nini. Alafu pia vile musemaga jo, LemFi, international payments for everyone. Iko Nini. Utabaki umejua haujui. But still kuna kitu moja ile Ruto alibaki amebonga juu yake, na alibonga juu ya kutry kutopple government yake. Hii ni raya isiyo ya kawaida. Hii ni raya nimekuwa nikiambia akina Rapture wale wana protest wakisema Ruto must go, that the earliest hii raya inatoka kitini jo ni 2027 jo. The earliest. Na ilibaki imewadea. Sikia, acha usikie vile iliwaambia jo.
Mimi nataka niwaambie viongozi hawa wa kuishiwa hawa, kwa sababu wanazunguka hapa town. Kwanza niliona ati wanasema ati sasa hawatangojea 2027 ati tupige kura, ati wanataka kupanga fujo, ati wapange maandamano, ati wachome mali ya watu, ati walete maafa Kenya, ati ndio wapindue serikali ya Kenya kabla ya 2027. Mimi nataka niwaambie wajaribu, watajua hawajui. Wajaribu. Ala, hii ni Kenya ya demokrasia, my friends. Kenya ni nchi ya demokrasia. Hamwezi kutuambia ya kwamba mnaweza kupanga fujo ati mpindue serikali ya Kenya. Tafuteni vizuri. Sijui kama tunaelewana.
Rapture ameelewana jo. Hii raya iplan kutoka. Na kitu moja mutakaga reason mushinda nikiambia wase umse atatoka before 2027. Mutaka to deal na hiyo reality. Tukisha deal na hiyo reality, it makes it easier kumtoa in 2027. But tukikuwa in denial, hatuta prepare. Usha notice tutakuwa tu pale tukingoja tukingoja before tushtukie 2027 imetokea, hakuna enough voter registration, hakuna nini. Mi nataka voter registration ikuwe ni kama election jo. Ile siku wamefungua hizo polling station, nataka kuona line mpaka niulize wasee like, hey, buda jo, kuna nini zisi hawajafungua?
Lakini sikananuka IEBC
But si watafungua at some point. Inafaa kuwa line ni refu mpaka unashindwa like, hey, buda jo, hii ni election ama ni voter? 'Cause mostly kumbuka vile voter registration huwa polling stations zinakuwaga empty mbaya, unajua hivyo watu ngojaga last minute ndio watu wanapanga line.
Zinakuwaga empty kabisa.
Hii inafaa kuwa ni every day.
Ikifungua siku ya kwanza, because I think inakuwa 7 days.
Yeah, tutakuwa tukiambia wasee jo every day
Tafadhali ikifungua the first day, kama kuna any problem na hizo vitu, sababu pia serikali udu hivyo you guy.
panga line.
Unapata mnaenda pale, unasikia iko shida na hii. Kama kuna shida na hizo vitu tujue siku ya kwanza.
Yeah.
Tu deal nayo siku ya kwa.
'Cause mi ukifungula hivi nataka kwenda kutransfer, 'cause nataka kujitransfer from Starehe. I used to be a Starehe resident. Si nilikuwa naishi Ngara.
Yeah.
Saizi siishi Ngara. Saizi naishi Lang'ata constituency. So nataka kujileta Lang'ata. Unacheki? Na ikikam tu hapa Lang'ata, one of the things ile ita disappoint wasee ni, funny enough, kwa MP bado naona nikipatia Jalango. Jalas amekuwa na zake za ovyo na support gava nini, but ikikam kufanya vitu Anafanya vitu. Even like one of the things ile muonaga hapa na plan kumhit up ni kuna kuwaga na kimanhole fulani hapa waga naiona jo nashtuka. So mi kuwa nafikiria kitu ka hiyo manhole ni kazi ya Sakaja. Sasa nilikuwa najua hiyo itai happen, but nikachekio raia iko inafunika hizo vitu masai za Lang'ata, najua ku keep the road safe. So kuna hiyo ile sofa ameni convince hiyo yake sasa nitampea, nacheki, 'cause kitu moja ile sitaki kufanya ni history ya ni inaitwanga nini, 3 piece, 6 piece. Fuck hiyo shit, mi sitafanya 6 piece. Saa ingine sijui governor bado sijui ni nani. Kile najua ni si Sakaja. Sakaja jo, hata usijidanganye jo, mi vote yangu jo wezi pata jo, hiyo huwezi jo buda.
Ngome si mbwekse.
Ngumi si mbwekze, vidole tu ndio mbwekze jo. Hiyo sasa hiyo iko. But yeah, so umecheki hapa.
Eh?
So hapa anaambia tu live iraya, niko sure maybe hata tunapata kuna kuwaga na pillow hiyo, waga tuna pillow imeandikwa "I'm the president." Alafu mna expect ati atoke before 2027?
Ah, yeah.
Hapo mtashangaa.
Ah, you guy, ile kitu tunafanya ni kutetemesha hii raya because hii raya ilikuwa comfortable sana. Unajua kuna time, you guy, before hizi protest, wacha tukue honest, 2023, because sasa 2022, October, November, December, ilikuwa ni mwaka ya Gachagua.
Yeah.
Alikuwa anasema, "Mimi ndio napaga ule mtu atakanyaga State House."
Yeah.
Yeah, hiyo ilikuwa so
Nimeweka mitego.
Nimeweka mitego kila mahali.
after sasa hiyo phase ya Gachagua kujichocha, you guy, 2023 ikakuja, hiyo raia ikageuza wa Kenya, you guy, ikaanza ni kichapo kichapo, akaleta hiyo finance bill. Rao akajaribu kushika rada, akaleta kama maandamano, but akaku work out.
Kale kasufuria.
Yeah.
Nikaona Sifuna alikuwa anaruka 6 na sufuria kwa kichwa. So I think Rao, vile Rao aliacha maandamano, you guy, ile ikaona sasa nimewaweza. Hata kuna video fulani ilikuwa inasambaa hiyo time, alikuwa anasema, "Ah, sasa nitawafinya." Ushaona hiyo video? Ushaona hiyo video, you guy?
Yeah, I think nakuwa kitu kama hiyo.
Si ilikuwa after maandamano ya Rao?
Yeah.
Zile sasa tumemaliza ule mwenye analeta maandamano.
Yeah.
So by the time inafika 2024, you guy, tulikuwa tumejionea kitu hatujajionea because walikuwa na kiburi. Mi naweza nikasema mpaka saa hii kiburi at least saa hii ni vitisho, but kiburi, zile za kina Murkomen naona saa hii ni vitisho, but kiburi imepungua.
Yes. Okay. Sa.
Okay, nilicheki nini fulani tukitoka from mlima. Niliona place fulani imeandikwa ni huko side za Ujakani, I don't know where. Ati sijui this is a peace zone.
Yeah. Kuna hizo za kina Opiyo Wandayi.
Please.
Ah,
Like
I think mai ok lwenjwa.
yes. Eh?
ilikuwa imeandikwa?
Unajua mai ok lwenjwa ni hii si vita yetu.
Eh. Eh.
Hizi raya zinatrai kuchocha wajaka
Eh.
'Cause the same way.
Yeah.
kuwadanganya ati wako kwa gava. So kuna hii narrative wanatrai kupush, na hii narrative pia haisink, 'cause unakumbuka last week vile kwa ile funeral ya Albert Ojwang, nachiki raya ziko zinataka kusikia more from Babu, and Babu is anti-government more than the nini, 'cause si kila mtu amekuwa convinced.
Yes. Yes.
Unajua kitambo ilikuwa Raila alikuwa na convince wasee virahisi, but
Yeah, 'cause nyinyi mna, 'cause narrative sasa sisi tunaambiwa we are the angry ones, na nyinyi mnaambiwa ni aje, you know, isi vita yenu, mmekuwa mkiprotest, so wacha watu wengine
huko kwa serikali.
Yeah, kuna hiyo
wa 'cause
Yeah, watu wa protest, yeah.
narrative.
yeah.
Kuna hiyo narrative. Hata wase wa Coast niliona, I think ni governor wa Coast na pia Joho walikuwa wanaambia watu wa Coast, msikae kwa vita ya hawa wakipiga. So ni kama anaambia watu wa Mombasa, hii vita sio yenyu. The same two message.
Yeah, also wanatry hiyo tribal narrative wanatry kuipush sana 'cause it's very important for them.
Eh?
Ukishatoa tribe kwa hii story, inakuwa very shaky for Ruto, najua, eh. But acha tuendelee na hizi vitisho zake za vile mtaguza gava.
I want to tell those characters, the ones who are telling us, giving us lectures, that they can change this administration using unlawful, using violence, using unlawful means at before 2027. Let them try. Tunaelewana? Wajaribu. Hii ni nchi ya demokrasia na wananchi ndio wanaamua kwa debe uongozi wa taifa letu la Kenya.
Yeah. So amekuwa pia akitry kupush hiyo narrative ya, and this is the reason why mimi bado na believe kila mtu ule anapush hii narrative ati msanza toka before 2027 si watu wanafaa kutrustiwa. Kuna wase wa gava hapo ndani 'cause wanataka ikae ni kama kuna part of the country that does not believe in democracy. So kicheki mseka Ruto akisema this is a democratic country, Hiyo tu wanatrai kupush tu hiyo agenda ndio raya zijue that nini inaitwa that hiyo like kuna watu wa believe in democracy. But sasa one of the best things that imehappen ni nani naitwa Gachagua. Gachagua aliamua kudu like ni comeback ya haraka haraka. So kitu Israeli ni bamba nayo niyo ilitumia jina quivering. Ushanotice inatumiaga kizungu zingine zile uko za you have no business using this word. Wajeni rayo kisikia imetumia quagmire utakuwa zile za kwa nini unatumia hiyo jina. So wacha tuisikize.
This morning, I've seen Ruto quivering and wailing in uncontrollable anger. Mr. Ruto, excessive anger is not a solution. I want, with a lot of humility, to advise you to stop being angry. That will not help. You need to know what you need to do because you have not been listening to the people of Kenya. The people of Kenya are more angry than you are. They are angry because you have overtaxed them. There is wanton corruption. There is abductions and extrajudicial killings. There is ethnic profiling and other ills that bedevil your administration.
Umesikia mpaka hiyo and other ills that bedevil.
Another ills that bedevil.
Bedevil.
Yani mpaka kuna zile maugonjwa zinafanya unakuwa shetani.
Sira alisema Sira
Other ills that bedevil. Alafu umesikia mpaka hiyo one ton corruption. Unajua utakwambia kuna zile uko like, one ton corruption.
One ton. One ton.
One thought.
Yeah.
Sira alisema used to be a poet, you guy.
He used to be a poet.
Yeah, ira, yeah.
Yes, ile interview yake ya Obina.
Wow.
Na bado anaandikiaga wife the poem.
I think alisemaga hivyo.
Yes.
Alafu unajua tiki?
So this is a poem to Ruto.
Yeah. Aweja pia nizatoa hiyo. Because the corruption is one ton, now you are
You are one
One time.
one ton.
town.
Yes.
Yes.
Yeah.
Lakini hayuko genuine. Gachagua amefurahi.
Yeah, amebambika sana kwa hata hii part moja ile alisema ati Kenyans are more angry than you.
Amefurahi.
Than you.
Hiyo ni kitu moja Ruto ajue. Kenyans are angrier than you. Unacheki? And hii raya, Rapture, nyi mnaweza kataa, but hii raya ideas on paper iko nazo. The only shida ya Ruto ni ile shit Uhuru alisemaga. Na hakuna mtu alisikiza Uhuru. Na Uhuru akisema ati unaendesha gari, unaangalia nyuma, unaona side mirror imetolewa. Unaenda hivi, unaangalia spare tire imetolewa. Unaona vita. Idea ya SHA, I'll keep saying it. Your idea on paper ni perfect. But angalia bei. Instead of 13 billion ina cost 104. Hatuta kusupport. Alafu unaamua public housing, unakuja kwa checks zetu. Na saa hiyo Uhuru alikuwa anaidu bila kukuja kwa checks zetu.
Yeah.
Ukiangalia hizi vitu zote, yeye ndiye amejimess. Wewe ndio umefikisha wasee level mpaka even when you do a good thing, the good thing does not can't be seen. Another thing niliambia raya, mimi by time Uhuru alikuwa anatoka nilikuwa napata 145 units nikitumia 5K. Saizi napata 178. Nacheki. So kuna hizi 33 units zimekuja, ama ni 30? Yes, 33 units zimekam. Bado kwa nini tuna furaha? Cause tunajua bado unatuibia. Unacheki, kuna vitu unafanya but bado unaiba. Like why can't you, you're a billionaire. Hii ni kitu you guys, sijui kama mnajuanga how much a billion is, jo. You guys, bilioni ni pesa mingi.
I hope I'll find out one day.
Yes.
I hope nikiangalia bank itakuwa this is how it feels.
Like you guys, ukinipatia musomaga, ukinipatia $1 million, alafu with the knowledge niko nayo ya finance saizi, you guys naweza ishi a soft life because $1 million bila kuirisk ile ati inaweza potea, inaweza kuwa inaniingizia mita kila mwezi, si ndio?
Okay.
Like a 1.3 hivi. Hapa ka 1.3 you guys, niko na pale, niko na brand new Range Rover, niko na keja, niko na ile $1 million yangu bado iko, haipunguki, iko tu pale inazaa, yani pesa inazaa. Wewe umelala tu like nini ni what is who is expectant my bank account inaenda kuzaa tena. Unacheki, that's how much that money is.
Won't quit, eh?
Now try kuimagine Ruto yuko na a million of that. Kwa saizi inasemekana yuko worth over a trillion. That means yuko worth over $10 billion. Kumbuka tuko tunabonga juu ya $1 million. Wacha hata tubonge juu ya $1 billion. It's so much money, you don't need to ever steal anything. Unaweza ishi vizuri, but hizi raya zitoshekagi. So the more unaendelea kuiba, the more tunaendelea kujam. Saizi tunacheki akina ile Sidian iko na profits, tunacheki sijui housing finance Mtu ananunua shares na watoi wake, tunaamba si amenunua, ni Ruto amenunua.
Yes.
Lazima tukasirike jo.
Kitu alinibamba nayo ni Kitu alinibamba nayo ni enough is enough.
Akona kawizi ka ujinga lakini.
Ko like, ah, now welcome now to
Kwetu.
Now you are a Kenyan.
yeah, karibu kwetu. Now you're a Kenyan.
Sasa ndio ameanza kufeel the pain yenye iko in this country
Umejam.
Yeah.
because mimi nimejionea enough is enough mingi sana kwa streets. You guy, unapata mtu, si nilikwambia kulikuwa na msee disabled.
Yeah.
Msee anatembea na hizi vitu za mguu. You guy na anaamua kula tear gas. Huyu si ni mtu amechoka na life.
Yeah.
Huyu ni mtu amechoka na life because hata haezi kimbia sababu wako na hizo, as in karao akitaka tu anaweza mfikia na ampige. Lakini ana protest kwa nini? Because imefika mahali manzi akaona.
Kuna hata ule bubu. Kuna hata ule bubu alikuwa anaambia ongea ikutoke.
Huyo bubu manzi imefika mahali.
Without even yeye kuongea, you could see the pain.
Yes.
Eh? The pain in his yenye ako nayo.
Enda kwa mahospitali.
So
Enda kwa mahospitali. Watu wanalia manzi, enough is enough. Businesses, kuna watu walilose mabiz hiyo mwaka ya 2023. Hata kabla Ruto hajamaliza 2 years. Walikuwa sha lose mabiz. Tulikuwa tunasikia kuna kampuni zinafungwa, watu wanavutwa kazi.
Yeah.
So Ruto tayari ana deal na watu wenye washatoka kwa enough is enough. Sahii wanaamua unasikia raia zinasema half term.
Yeah.
Wase wanasema hata hatutaki amalize, wase wengi because imefika mahali penye watu wanaona kama tumeamua kuachia mpaka 2027 tuende uchaguzi, but tunazidi kusota style, tunasikia hizo ma scandal.
Yeah.
Unajua hizo ma scandal siku hizi tunasikia sikia.
Afu raya zake pia kuambia wase za 2027 zitacheza na numbers. Hizo raya zake zinaharibu. But wacha tuendelee kusikia Gachagua.
Zinaharibu.
Wanton corruption and things that are bedeviling this country.
Yes.
If you want to be calm, please abolish the housing levy and give dignity to the payslip. I have heard you saying that you cannot give jobs to the young people. Please restore the dignity of the payslip. Restore the capacity of the middle class. The middle class will give jobs to these young people. Stop killing and profiling the young people. Listen to them.
Akapepa jo kalizungushwa jo. Hiyo part ya stop nini nini nini. Young people will unakasikia kana tan jo. Unajua sasa nao wacha tuendelee. 'Cause kitu alinibamba na hapa ni at some point aliaddress hiyo story ya 2027. Na check hiyo ndio narrative akina Ruto anatry kupush. Hiyo that anatry kutolewa, inaitwa nini? Illegally. Na kitu kama hiyo. And that's one thing ukicheketa hii raya inasemaga one term, haisemagi half term. 'Cause hiyo yenyewe inajua tunani tu kucheza na hii one term. Unajua?
Aya, tunani kucheza na one time tumtoe.
Yeah. Wacha
Stop abductions and extrajudicial killings. Abolish, disband the killer squad of 101 officers at Noordin Haji. Give hustlers the jobs that you promised them. Mr. William Ruto, you are the one who promised. You cannot cry today that you have no solution, saying that other presidents have not been able to do it. You are the one who promised these young people.
unajua kuna hiyo hii raya, kuna nini image fulani nilicheki. Kuna sema ati raya ilipromise wase 4 million jobs in the first year. Unajua? 4 million jobs. I'm like, damn, hiyo hata America I don't think. Na ile ni country, ile ni economy inafanya kazi. Ile ni si nikwambia ni place unatembea unaona now hiring.
See, you got click of a computer.
Now hiring. Kenya the last time uliona now hiring ni when?
It's now firing.
Yeah. Yeah, na hii now firing ni the police.
Yeah.
Yeah, like tunangoja kwa streets. You don't have a job but we can still fire you. Yeah.
Yeah.
So yeah, wacha tuendelee.
Stop police brutality. Stop abductions and illegal detentions. Get the hustlers from the bottom of the economic pyramid as you promised. Yes, Mr. President, we agree there were other presidents before you, as you have rightly stated, and true, they never went through what you are experiencing today. May it please you to know that the reason why Kenyans rarely had problems with them, Mwai Kibaki and Uhuru Kenyatta were guided by the Constitution and the rule of law. They did not capture our constitutional institutions to work for them instead of working for Kenyans. They never killed children. They never attempted to build churches in State House. They never organized militias to destroy people's property and kill them.
Okay, so of course hapo place mu disagree ni they never killed children. They both killed children. It's just that the country was divided.
So people could not point that out. They never tried to build a church at State House. That hiyo nakubaliana nayo. Hiyo pia ni zile Ruto anafaa kujua hii kadi ya church ishaisha. Najua ameitumia.
Anawaingiza box you guy. Kuna wale wameingia box.
Ndio nakwambia ni wangapi wameingia box wale.
Kuna watu kadhaa, wacha niseme sasa hawa ni wazee around 60s wenye wanaangalia wanaona hiyo ni action ya kupenda Mungu ndio inafanya anadu hivyo.
Yes. Alafu ndio nakuuliza, kwa watu washapoteza, according to wewe kuna watu wanaenda kugain back? Kwa watu washapoteza, 'cause watu washapoteza, ashapoteza, hawezi warudisha, hata atengeneze church, atengeneze whatever, hawa watu washaenda. 'Cause raia zinashindagwa like, utakuwaje unapenda Mungu alafu natudedisha? Utakuwaje unapenda Mungu ndo uko out there ukisema wapige risasi, wapige? Unajua hizi countries zingine, hizi countries waga sasa ni zinaitangwa ni civilized societies, eh? Saizi akina nani wangesha resign, ama head of police wangekuwa sha resign just the minute nani alishutiwa kichwa, anaitwa Boniface Kariuki.
Ojwang.
That was enough for us ku resign.
Ah, yeah. Oh, yeah.
And that, yes, hata ilikuwa time ya Ojwang, vile Ojwang tu alided in custody, Amin alikuwa nafaa kuresign, sindio? 'Cause DCI walikuwa involved. Alafu nani, Lagat angeresign na pia the IG himself.
DIG.
Sahizi ungekuwa tunatafuta a new police boss. So that shows you how much wale wase wana respect constitution zao na vitu kama hizo.
Yes.
So sisi we don't respect that the same. But yeah, so we are left in this situation whereby a president anaweza come out aseme, "Do not kill them, just maim them." Najua hiyo, just maim them, just make them people living with disabilities. Tuongeze watu wengi, kusisahau gun ni one thing ku aim for miguu, kupata miguu. Unaweza aim for miguu na ugonge mtu kichwa, unajua hivyo?
Yeah.
Yeah, nishawambia gun, nilienda pale kwa shooting range na boy fulani anaitwa Brayo jo, kwa pale na tetni, niko pale jo, nasikia Brayo ananiambia, "Nice shot." You guy, niko na target kichwa jo, nimepata kifua vizuri sana. Ila iko nice shot. Ama nimepata, niko kuna time ile mpaka nimeamua wacha ni tafute sehemu nyeti. You guy, nilienda ku aim for sehemu nyeti, nilipata huyo mtu kwa shingo. Kuzile natango hiyo, sijui hiyo recoil hiyo.
Oh. Lakini I think alikuwa anasafisha rada.
Hiyo.
I think alikuwa anatry tu kusafisha rada ndio tukileta noma tuseme Murkomen alisema shoot to kill, aseme hapana, wananchi si mlisikia mimi nilirudia nikasema wapigwe mguu, because Murkomen ashachoma.
Yeah.
Ya Murkomen naye haiwezi toka, iko kwa historia. Ashachoma. Video tuliona video ofisa akisema mimi niko na ruhusa ya kuua. Ulicheki video? Mimi niko na ruhusa ya kuua, nimepewa ruhusa kuua.
Yeah, utalala kwa fridge leo.
Utalala kwa fridge leo, nimepewa ruhusa ya kukuua. Na Murkomen alisema wamepewa ruhusa.
Na akawa praise. Unajua after hiyo siku alienda around akiwa praise. Sema walifanya kazi poa.
Yeah, so I think Ruto alikuwa anasafisha rada because you guy kameharibika. Kameharibika. Kameharibika na nilijua kameharibika vile niliona The Economist, you guy. Unajua hizo ni magazeti guys zimeheshimiwa jo. Ndio na zimemchomea mbaya.
Oh, hizo akina The Economist. Hizo za majuu.
Haya.
Nilicheki walikuwa wameandika article fulani ya vile Kenya ilikuwa like a beacon of hope hapa, lakini saizi inaonyesha wase how to deal with dissent.
Sahii Ruto ameimaliza, ameidestroy.
Yeah.
Yes.
So kuna hiyo nini.
Wamemchomea na ni watu wengi, hata hizo ma New York Times magazeti zinasomwa na watu wanaweza taka kufanya nao biz. Unajua Ruto utry kulamba walami kuliko watu wa Afrika. Si unaelewa tu vako zake ndio wakuwe business partners. So saa hii ni kama amekula moto kabisa kabisa, sababu hatukuambiwa alikuwa ameenda kudunini Spain. Wewe unajua alienda kudunini Spain?
Hata siradi. 'Cause
Alienda country mbili juzi juzi na alirudi chini ya maji, hakuna msee alimezea.
Na UK, si ndio? Alienda UK pia.
Siku hizi unajua, siku hizi.
Alienda UK na Spain na hatukuambiwa ameenda kumeet nani.
'Cause
UK at least tulimuona na huyo jamaa huyo Bigi, but Spain maybe ni hao watu wake.
Ni star mama nani anaitwa?
Yes,
But nasema saa hii unajua hata hizi trip zake zime reduce, eh?
Yeah.
'Cause he doesn't trust ati akikaa. Unajua si ile time ati alikuwa anaenda US jo, mpaka anatry kamnyweso. So yuko at peace jo. Akiona tu breaking news Kenya ako like, ni aje?
Akiona gaidho.
I think simu ni release kidogo. Yuko ako Spain ako like, simu ni release kidogo.
Kuna emergency.
Kuna mahali nafaa kurudi mtaa.
Yeah. Home.
Yes. So kumaanisha, pia hizi protest za nini zimemdestabilize. Hata ukiangalia hata ile tone anatumia. Unajua msee akijaa mpaka una feel nini, voice yake ina shake.
Yeah.
Ako mahali penye sasa alikuwa anataka kuchapa unye kibare. Ako amefikishwa hapo.
Bas.
Yeah, amefikishwa hapo.
Ukiona sasa anatetemeka ni ile he's so angry Mpaka anashindwa like now it's only that ile kitu inafanya atetemeke ni because ana hold back matusi na threats.
Yeah. Alitoa mtajua amjui.
Yeah, mtajua mjui.
You guy, mnataka atoe zile za nani?
You guy next time.
Kenyatta. Kenyatta tulimstress kule Kisumu jo.
Kenyatta
Kwa kumama zenyu.
You guy alitoaga zile, alitoa.
Alitutolea hizo jo.
Huyu msee kabla atoke, atatoa hizo.
Atabonga mother tongue.
Kabla atoke, atatoa zote. Juu, that's why nilianza na kusema Gachagua hajajam, ana act.
Yes.
Amefurahi because hii ndio mara ya kwanza. Wacha niseme mara ya pili. Because kuna time pia niliona Ruto amejam, ile time ya criminals. Unakumbuka 25th June 2024 ilikuwa saa 1 usiku. Unakumbuka hiyo speech you guy?
Yes.
Unajua speech ilikuwa kaa hii. Alikuwa na hasira mpaka anatetemeka.
Yes.
Hiyo time akisema ata crash, atatu crash sijui kama terrorist nini, alitumia majina majina hapo za kiraya.
Armed criminals. Mm.
Yeah. Okay.
So leo ni mara ya pili nimeona amekula moto hiyo design ya mtajua amjua. Si mara ya pili, acha niseme mara ya tatu. Juu ile ya Isiolo naye ilikuwa ni more fire. Ile alisema msitetemeshe serikali ya Kenya.
Yeah.
Hiyo ilikuwa ni more fire mpaka akaingia kwanza ndani ya ndae. So akisema hivyo alikuwa ametoka mara ya pili. Alikuwa ameingia ndani ya ndae.
Mm.
Yeah.
Isiolo alikuwa anakimbizwa.
Kusipia kuna majuzi pia kuna siku alikuwa amejam. I think ile siku ya kwanza ati mnasema Ruto must go. If I'm to go, where do I go? Hiyo time nikisema nilicheki ndevu yake ya white ilionekana.
Yes.
Kuzia pia waga amecheza na hiyo dye design nyingine si vile wanasemaga design haina wengi.
Mm. Mm. Ni die hard, eh?
So kuzao unajua politicians kuna kuwaga na hiyo rule.
So kwa hiyo
Unajua sisi inakuwaga unaweza amua like leo unaweza amua acha ni dye leo, kesho nisidye.
Yeah. Mm.
Wasi wabaki wameona ka black, yani ka white. Wale inakuwaga strictly no white. Mi Ruto sijaimuonaga na white. Hata hii nini like ile time ile trip moja ile Gaitho hutumia against me.
Mm.
This guy ever since Ruto paid for his US trip. Yeah?
Yeah.
Your trip, so unajua nilimuonaga up close. That was the first time nilicheki Ruto up close. And that's the first time I noticed TV tudanganya. Kwa sababu ukimwona from far unafikiri ni raya bigi.
Mm.
Alafu nakaa unapata tu tuko mbali size wise. Hata nikimcheki sikuwa naye ni white na nilikuwa up close na yeye. Kwa sababu time kwa na make sure.
Mm.
Unajua time hamko umeprotest. Hiyo time wana unampenda. Toka hiyo time.
Mm.
Ilikuwa
Si sasa vile alirudi kalimnukia sasa.
There's something brewing. Yeah, there's something brewing.
Kwa hiyo ilikuwa June. Unajua ilikuwa bado I think ama ilikuwa May.
Haikuwa June.
Guy.
I think ilikuwa May.
Yeah.
Ilikuwa late May.
Watu waliona nini?
Ilikuwa late May.
Watoi wake ama juu.
Vile alirudi hiyo guy alikuja kudeal sasa na yeah, hata hiyo ni one of the things ilikulisha watu moto, hizo trip zake za Tyler Perry.
Like less than a month later. Ilikuwa
Mm.
Unakumbuka hiyo ndio ilikuwa imewasha watu TikTok moto kabisa.
Nani akaanza kufloss about wardrobe change yake jo. Sijui ni daughter yake mgani.
Yeah.
Ati sijui alikuwa na nini, next ako na nini.
Watu wakashindwa ni gani hizo.
That's why nilikuwa nakushow hizo vitu siku hizi wamepunguza.
But jamaa taka kujua nyinyi pia mna believe ilikuwa paid for by Ruto.
Nani?
Ile trip yangu. So je inakuwaga like it was paid for by Ruto.
No, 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 zi, cause mi najua invitation yako ilitoka pande gani. So si mimi ndio niliprint hizo vitu.
Oh, okay. Yeah, lazima nijue. Unajua naweza kuwa nimekaa chini hapa na watu wa mlima, watu wa mlima wamekula moto.
Paid for by Ruto.
Yeah.
Huyu alipelekwa ng'ambo.
No, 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 nini yako ilitoka Meg Whitman, eh? Hiyo ofisi ya, yeah.
Yeah, ilikuwa hiyo nini. Yeah. Na Mike alienda wapi jo?
Sijui.
Na huyu mwenye alikama unamjua?
Hatujui. Mwingine
Hatujui.
Huyu mwenye aliletwa na Trump ni kama aliambiwa just leave that guy alone.
anacheza chini jo.
Mm.
You don't want America.
Ama Trump ashaleta mtu kweli? Unaangalia
Mm.
You guys, kuna ambassador mpya?
US ambassador to Kenya. Yeah.
Kuna ambassador, hebu cheki you guy ako chini ya maji mbaya.
Anaitwa?
Hata niliona kuna wasee online walikuwa wanasema mbona amekaa chini ya maji hivyo.
Mm. Wacha tumjue tu saa.
I think sasa hivi vile Ruto ameguzia stories za kuondoa na Manyu, I think ni ataongea.
Mm. Mm.
Kuzuko chini ya wora you guy.
Ako chini ya wora mbaya. Meg Whitman alijipea shughuli, mwingine akakaa maarifu ya Trump.
Mm.
Anaitwa nani? Tuambie jo. Unajua yeah, na hapa venye nikasahau niko na iPad kuzia ni waga slow pia ila yaga.
Mm. Naangalia.
Naweza chukua jo 3 hours hapa.
Hawaja update.
Yeah. Ndio nakwambia cause mimi sijaisikia.
Oh, November 13, 2024, Mark Dillard.
Yeah. Oh. Yeah. US ambassador to Kenya.
But
Ama ni ule mse nini ile siku.
sijui something the affairs ad interim. Ni interim. Ni kama this hakuna specific nini.
Yeah. Yeah, hakuna nini. Trump si ni shithole jo.
Someone is just sitting in.
Hana haraka. Alafu si pia tulisikia geo story ya wase watu uofa.
Mm. Mm.
So kama Meg Whitman ali-offer kuwa ambassador, hata unabaki ume nini, kuhusu wale wana believe in service.
No, yeah.
Unabaki ume contribute.
No, it's led by Umsian.
Wewe mwenyewe ndio una contribute.
Za Kenya hakunanga kuofa.
Yeah, hakuna kuofa jo. Yeah.
Sai wanasema
You guy, vile nilikuwa na roho ya kuingia Portugal jo.
Sai the nini wanasema currently the US embassy in Kenya is led by Charge d'Affaires Mark Dillard following Meg Whitman's departure.
Oh, okay.
Huyo ndio walikuwa wanasema
So hiyo ofisi.
You guy Meg Whitman jo.
Yes.
No mother jo iko worth $4.7 billion, you guy. Huo mother jo.
You guy uko sure kutry kumnini?
Zi, fanya nini? You guy akiamua
Sikutupa lugha, you guy, kukalamba, you guy.
Kutupa lugha, you guy.
Akiamua kuhave an affair na mimi.
You guys
Ha, you guy.
Charge the affairs.
una kalamba.
Sikiza. Sikiza. Eh? Akiamua kuwa nini? Hii itabidi wife aelewe.
Eh.